Chambuzi la soka hapa nchini Tanzania George Ambangile ameweza kuuliza swali kuhusiana na Tuisila Kisinda ama kuhusiana na kiwango cha nyota wa Young Africans Tuisila Kisinda mara baada ya mchezo wa leo kutamatika kwa sare ya goli 1-1. Ipo hivyo, karibu sana popote pale ulipo, tuko na Tanzanite Premium Vodka. Na anasemaje kwa uchambuzi wake? George Ambangile anasema kwa uwiano wa dakika zote 90 nafikiri matokeo ya sare ni sawa kwa kila mmoja. Timu zote mbili zilikosa utulivu katika nyakati muhimu sana, pengine ni pressure kutaka kukusanya ujiko, ubora wachezaji wenyewe wana majibu ya kutoa. Simba na Yanga mifumo yao haikutofautiana sana, ni 4-2-3-1, lakini utofauti ni katika uchezaji I mean, hasa mawinga wa pembeni. Kivipi? Moloko na Kisinda walikuwa pembeni sana, wanatanua uwanja kupitia nyuma na nje ya fullback wa Simba Israel Mwenda na Zimbwe. Maana yake walitaka ma fullback wa Simba wasibane ndani, waache gap baina yao na mabeki wa kati. Sakho na Okrah walikuwa wanaombea mipira ndani zaidi, half space zote za kulia na kushoto, ili kumvuta Kibwana na Juma Shaban ndani na kuwapa nafasi Zimbwe na Okrah kuoverlap juu zaidi. Na walivyofanya hivyo, walikuja mawinga wa Young Africans walikuwa aidha wanachelewa kurudi nyuma kuzuia au kurudi kabisa. Kwa hiyo ikawa space, ikawa rahisi pembeni ya uwanja Simba kutengeneza 2v1, yani Okrah na Zimbwe versus Juma Shaban na Sakho na Israel Mwenda pamoja na Kibwana. Kipindi cha pili Yanga walianza mechi vizuri, walikuwa sharp, walitulia katika kumiliki mpira na walifika haraka kwenye kuania mipira. Pongezi kwa Mgunda, aliona hilo. Kwa Dick na Bangala wanapata nafasi kubwa ya kuanza mipira, akabadilisha kuingia kwa Kiombo na shape ya Simba bila mipira ilikuwa 4-4-2, Kiombo na Phiri mbele na wakiwa na mipira 4-2-3-1, Phiri kwenye namba 10, Chama pembeni kushoto. Nafikiri baada ya maelekezo yote kutoka kwa walimu, wachezaji wa pande zote mbili, kuna muda ulikuwa unaona kama wamekubali sare, wachezaji kwenda mbele wachache, hakuna utulivu, energy imeshuka, ufanisi wa kiwango cha chini. Not pasi ya Chama kwenda kwa Okrah ameikubali George Ambangile. Ule mkwaju wa Azizi Steven Key, hakuna namna yoyote Manula anaokoa. Kayoko aliamua wote wamalize 11 kwa 11, vinginevyo kuna wachezaji wangeenda nje ya uwanja kwa kadi ya pili ya njano kwa pande zote mbili. Kisinda hivi akaweza kuweka na vimoja hapo vya kuuliza kuhusiana na kiwango cha Tuisila Kisinda. Okrah ukiacha goli nyakati nyingi utulivu ulimshinda. Simba wanabaki kileleni mwa msimamo wa ligi ya soka Tanzania bara kama ilivyo ada na kama ambavyo nimekufahamisha uchambuzi maridadi wa George Ambangile kuhusiana na mchezo wa leo. Tupe pia mtazamo ama chambua kama ilivyo ada. Yes, ipo hivyo.